Mimi na wewe tunatakiwa wake zetu tuwalishe vyakula vilivyokuwa bora, lakini pia tunatakiwa tuwape vinywaji vilivyokuwa bora, lakini pia tunatakiwa wanawake wale tuwanunulie mavazi, sio wao wanajinunulia wenyewe kwa kuchangachanga na kuwekaweka kulingana na zile fedha unazompa ambazo ni za chakula. Hapana, wewe binafsi unatakiwa utenge fedha, umwambie mke wangu, hizi ni za chakula, hizi hapa ni za vinywaji, hizi hapa ni za mavazi. Tajibu nafaqatul mat'ami wal mashrabi, inalazimika kutoa chakula pamoja na kinywaji, walkiswati, pamoja na mavazi, lizaujati ala zaujiha, hii ni haki ya mke juu ya mume wake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo wake, nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuiangalia familia yake. Yani yule ambaye anazo, yule ambaye ni tajiri, yule ambaye ana mali, aiangalie familia yake kadiri ya uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asiache familia yake inahangaika, asiache familia yake inateseka, familia yake inasulubika kwa kupitia njaa, kwa kupitia shida, wakati yeye ana uwezo wa kifedha. Sheria inamwambia atoe mwenye uwezo kadiri ya uwezo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuiangalia familia yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake ameifanya finyo, riziki ameifanya ni ndogo, falyunfiq, na atoe kuiangalia familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni fukara, hata kama ni masikini, unatakiwa utoe kuilisha familia yako, kuiangalia na kuihudumia familia yako kwa kadiri ya uwezo Allah jalla fi ula aliyokujalia nao juu ya ufukara na umasikini wako. La yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, haipi uzito Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Usijipe uzito shekhi juu ya kuiangalia familia yako ikapelekea kwenda kuiba, ikapelekea kwenda kunyang'anya, ikapelekea kwenda kudhulumu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito ni wepesi. Yale matatizo unayoyapitia ndani ya nyumba, ile shida unayoipitia ndani ya nyumba, ile misukosuko na tabu ambazo wazipitia ndani ya nyumba, wewe mwanamke ambaye umemilikiwa na mwanamume ambaye wakati huo hana uwezo, wakati huo mfuko wake bado haujakuwa mzuri, basi Allah jalla fi ula anawaambia muwe na uvumilivu. Kwa sababu gani? Baada ya ule uzito mnaopitia wanandoa, baada yake kuna wepesi ambao Allah atauleta. Hiyo ni Suratu Talaq aya nambari 7. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili hii. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiqa, bimaana atoe mwanamume kulingana na kuisaidia na kuipa familia yake. Amrun min Allah, hii ni amri kutoka kwa Allah, siyo jambo la khiari. Kulisha familia yako, kuivisha familia yako mavazi yaliyokuwa bora na kuweza kuwapa vinywaji vilivyokuwa bora familia yako, Sio jambo la khiari ya kwamba ukitaka utafanya, usipotaka haufanyi. La, amrun min Allah, hiyo ni amri kutoka kwa Allah. Bilinfaqi ala zawjati, kuweza kuwahudumia wale wake zenu au wale wanawake, ala qadri taqati zawjati wa yasarihi. Hii inakuwa ni kwa kadri ya uwezo wa yule mwanamume na wepesi aliyopewa na Allah jalla fiula. Ihudumie familia yako, iangalie familia yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hili ni jukumu lako kama mwanamume. Nenda kwenye tafsiri As-Saadi ukurasa 872, hayo maneno utayapata. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala fi dhikri nisa, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika kuwazungumzia hawa wanawake, walahunna alaykum rizquhunna, na nyinyi wanaume, wanawake wana haki kwenu nyinyi kuwaangalia katika upande wa chakula. Hiyo ni haki ya mwanamume, anatakiwa amfanyie mke wake. Wa kiswatuhunna bilma'ruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ni kama hatuoni amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna wanawake wanahangaika leo kuna wake wanateseka leo, kazi yao ni kuombaomba katika vijumba. Ni kwa sababu gani? Wanaume zao hawawaangalii ipasavyo. Tena maal asafi shadid, inafikia mahala mwanamume yule ambaye hatoi posho wala chakula ndani ya nyumba, haangalii familia yake, ametoka kwenye mihangaiko, akija nyumbani anakuta kuna chakula kimepikwa. Shekhe, mwanamume yule anakaa anapinda mgongo, mtoto wa kiume anakula. Baada ya kula eti anamshukuru Mungu. We ni bwege wa mwisho, wewe ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Hii ni haki yako ya kumlisha yule mwanamke. Leo hukuacha hata shilingi ndani ya nyumba, umekuja kumkuta mke wako kaandaa chakula kizuri. Mwanamume mwenye wivu anatakiwa lazima aulize, hawezi kula chakula kile. Mke wangu mimi nimeondoka asubuhi, sikuacha hata shilingi, hiki chakula kimetoka wapi? Na akupe maelezo yaliyonyooka. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ambao hatuna wivu kwa wake zetu, madude ambayo ni madayuth, yanakwenda yanakaa yanakula chakula kama kile. Shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii wakati mwingine tunapoiandaa hali kama hii ndani ya majumba, inaweza kuwa ni chanzo na nafasi kutoa mlango, njia ya mwanamke kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Unapoondoka hauachi chochote, ukiulizwa tena umkali. Tena baadhi ya wanaume ambao hawana mbele wala nyuma, anamwambia mke wake, bwana jiongeze bwana, we mtoto wa kike bwana, umeniona mume wako sina kitu, jiongeze. Unamaanisha nini ukimwambia jiongeze? Maana yake kama mimi nimeshindwa, basi hebu angalia, tafuta baka, nenda katafuta mwanamume mwingine ambaye utakwenda naye tupate chakula. Huu ni upumbavu shekhe. Sasa sisi wakati mwingine tunachangia zinaa ifanyike ndani ya majumba yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwaangalii wake zetu ipasavyo. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walahunna alaikum rizquhunna, na hao wanawake wana haki juu yenu ya kuwalisha, wakiswatuhunna bilmaruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2068.